Beba.
Mama yako ameenda?
Kaenda shambani.
Ameenda shambani?
Ndio.
Anawahi kurudi?
Hajaniambia.
Aha. Sasa Matama, mimi nataka nikwambie kitu.
Kitu gani?
Matama, mimi nakupenda.
Unanipenda mimi wakati mume wa mamangu?
Unaona mamako jinsi anavyopendeza hapa kijijini?
Ndio.
Nataka nikufanye hivyo hivyo. Unaona alivyo mzuri? Anabadilisha nguo. Utakuwa binti mzuri hapa kijijini ukinikubalia. Sawa? Ila nikikusikia ukamwambia mtu yoyote, kwangu utatoka. Sogea basi hapa.
Hapana baba, haiwezekani hiyo. Kama mama akitoka shambani akatukuta tupo hivi.
Atakuta tumeshamaliza Matama.
Hapana baba.
Sogea sasa Matama. Kwa hiyo umenikatalia eti?
Mama akifika hapa akatukuta tupo hivi.
Hawezi kuja sasa hivi. Wewe sogea hapa Matama.
Hapana baba.
Sogea hapa.
Hapana.
Umekataa? Chukua begi lako. Wewe ndo unakwenda. Sogea basi hapa.
Hapana baba, mimi siwezi.
Nakupenda Matama, nakupenda.
Siwezi baba.
Kwa hiyo unanikataa. Sasa sikia, unikatae, usinikatae, hata kwa nguvu utanipa. Sogea. Njoo hapa. Matama. We Matama. Matama, pumbavu, usije hapa tena. Mshenzi mkubwa wewe. Ole wako. Na utanikubali tu. Pumbavu. Mbona kama mnanishangaa?
Hatukushangai mume wangu.
Na wewe Matama unanihitaji?
Hapana baba, sikushangai.
Sio baba. Niite baby.
Unasemaje?
Yaani nimesikiaje baby? Matama. Matama ni mke wangu.
Inawezekanaje Yombo? Mimi na mwanangu tuwe wake zako.
Hapa mimi nakula kuku na mayai. Yaani kuku na mayai yake na finyanga wote. Matama mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu. Na wote nawapa zamu. Wewe zamu, wewe zamu. Nakupenda Matama. Achana na mimi.
Hapana baba.
Alafu nitakupa, yaani upendeze kama mama yako. Nitakupendezesha hapa kijijini. Nakula kuku na mayai yake. Alafu mtoto yai tamu.
Mama, mbona simuelewi baba?
Umuelewi nini? Nyanyuka utoke.
Mbona wewe tena acha kumkaribia.
Na wewe kelele.
Acha kumkaribia mpenzi wangu.
Nakwambia hivi kelele.
Hapo unanisikia wewe?
Yombo. Naona sasa pombe zimekuzidia.
Sio zimenizidia.
Na unatakiwa uziache.
Na yeye nampenda.
Inawezekanaje kumtaka mwanao? Au kwa sababu hujamzaa?
Unataka hapo wengine kijijini waninyang'anye mpenzi wangu Matama?
Umenichoka, si ndio?
Sio mmekuchoka. Hapa na wake wawili. Mke wangu Matama
Kwa hiyo maana sikutoshi. Mpaka uchukue na mwanangu.
amenona. Amenona, Matama amenona.
Matama.
Be mama.
Unajua siku mzima sijalala.
Kwa sababu gani mama?
Maneno aliyozungumza babako yameniumiza sana.
Mama, mimi naona ungeyapuuzia kwa sababu alikuwa amelewa.
Ha. Matama, ninakuuliza. Je, babako ashawahi kukutaka?
Baba anitake mimi akati amekuoa wewe?
Ni zaidi ya matatu anazungumza. Atakula kuku na mayai yake.
Baba akiwa mzima hawezi kuongea maneno kama yale, alikuwa amelewa.
Nakwambia sema ukweli.
Mama.
Sema ukweli nakwambia. Aisha kukutaka?
Mama, hapana, mimi baba hajawahi
Sema.
Mama, unaniumiza mama.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Mama, mimi baba hajawahi kunitongoza mama.
Ilikuwaje?
Mama, hajawahi chochote.
Unanificha?
Mimi mama niseme kitu ambacho hakipo mama, naniumiza.
Sema. Sema. Wewe, sema ukweli.
Mama, na kama maisha yenyewe ndio haya, nitaondoka nikuache na maisha yako.
Afadhali nimekutana na wewe Matama. Make huu mguu Ulikuwa unaelekea nyumbani kwenu sasa hivi yani. Unaona?
Kuna nini?
Sikiliza, shida yangu kubwa ilikuwa ni kukutana na wewe. Maana nina shida, nina kitu kimenikaba hapa kizito, nataka nikwambie yani.
Kitu gani hicho?
Ehe, swali zuri. Ah, unajua nini? Unajua wewe ni binti ambaye una tabia nzuri ndani ya kijiji chetu. Unaona? Ni mwanamke ambaye una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Wewe saizi umekuwa, unaona? Umekuwa unahitaji upate mume. Kwa hiyo basi nikaona ni mwanaume gani ambaye anaweza akakufaa, unaona? Anayefanana na wewe. Nikampata ni nani unajua? Budeba. Eh?
Budeba gani ninayemjua mimi?
Sasa kuna Budeba mwingine tofauti hapa kijijini.
Yule ninayemjua mimi.
Huyo huyo rafiki yangu ambaye kutokucha anatembea naye mimi. Eh? Sasa sikia mimi nikwambie sawa. Unanisikiliza vizuri?
Nakusikia.
We hebu tathmini ndani ya kijiji chetu hiki. Unajua Budeba ni mwanaume ambaye ana sifa za kuwa na mke kama wewe. Na unajua kabisa hapa kijijini mabinti wote wanamgombania Budeba Budeba, unaona? Lakini nikaona mimi kwa kuwa wewe rafiki yangu ni mtu wangu wa karibu, basi acha nimchukue nani? Nikuwahi wewe nije niongee na wewe ili mambo yawe sawa, yani akuoe wewe Budeba. Tukiachana na hilo, mimi leo nataka nikupe siri. Unaona? Nikwambie ukweli kabisa, sawa? Unamjua nani huyu nani? Madaru huyu. Madaru huyu analalia jamvi.
Ha!
Analalia jamvi Madaru. Achana na Madaru, kuna Mihayo sasa. Mihayo yeye ndo mifuko kabisa yani.
Yes.
Wenye godoro hapa, sawa? Wenye godoro hapa ni hawa Mimi Budeba.
wawili.
Kwisha, unaona? Kwa hiyo yani sisi ndo yani sisi ndo tunastahili.
Unafurahisha?
Najua na mimi nafurahisha, lakini hapa namaanisha kabisa yani.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Jibu lako utaijia jioni.
Jioni? Ah, sawa, hamna shida. Yaani mimi nitakuja, ila kikubwa nachokihitaji ni wewe tu uniweke wazi, usikatae mama yangu, sawa?
Usijali.
Au sio? Au sio? Basi sawa, hamna shida. Mimi acha niendelee kidogo huko nifika kwa kina nani kwa kina Madaru huko. Afu baadaye mimi jioni hiyo nitakuja. Yaani natimba hapa jioni. Kwani jioni ya saa ngapi labda?
Kama mida ya saa 10 hivi.
Saa 10? Ah, basi sawa, tumeongea sana. Kwa hiyo mimi acha nitembee, au sio?
Sawa, ngoja na mimi niende.
Basi sawa. Kazi kazi bwana.
Ah, hapa ndugu yangu.
Eti? Sawa. Ah, nimepita nyumbani nikakuta haupo. Unaona, alafu umeacha sufuria pale mafigani. Nikajua moja kwa moja yule atakuwa yupo shambani. Ndio maana nimefika hapa hapa shambani.
Ah, kweli kabisa.
Ndio, vipi kazi zinaendaje?
Ah, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kazi zinaenda vizuri.
Sawa.
Ni kama unavyoona. Nimeona ni heri kwa kweli niokoe mahindi yangu na hizi mvua mvua zinazoonyesha mara kwa mara.
Ndio ndio.
Sije kaniharibia mazao.
Sawa. Sasa Budeba.
Ndio.
Mimi bwana nimekuja hapa, langu ni moja.
Kitu gani tena ndugu yangu?
Jana bwana, katika pitapita zangu nikakutana na binti moja. Unaona? Matama.
Matama?
Ndio, Matama huyu wa Kayombo.
Ah.
Unajua rafiki yangu wewe ni tayari umeshakuwa, afu isitoshe unahitaji kuwa na mtu ambaye anakusaidia, unaona? Mtu ambaye anakusaidia kazi, wewe unapokuwa shambani kama hivi maanake anakuwa nyumbani. Haya maisha ya kuja shamba unalima alafu unatoka tu unaenda kupika inakuwa ni changamoto kidogo, unaona? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba ni kwamba saizi wewe inatakiwa uwe na mwanamke.
Ndio.
Anarekebisha, ukitoka shambani unafika unakuta mwanamke kaandaa, ndio maisha yanakuwa mazuri. Kwa nikaona ni mwanamke gani ambaye anaweza akafaa au akaendana na wewe. Moja kwa moja nikampata Matama.
Sawa ndugu yangu.
Ndio.
Wazo lako ni zuri.
Sawa.
Lakini bado kuna changamoto kwangu. Changamoto yenyewe nayoisemea ni kwamba kiuchumi sasa hivi mimi siko vizuri kipesa. Kama unavyoona kidogo kipesa ambacho nilikuwa nacho nimewekeza kwenye kilimo. Sasa kidogo inanirudisha nyuma sana kitu kama hicho.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa. Unajua mimi hili swala tayari nimeshaamua. Na si kwamba nimeongea haya yote sijui kwamba kukuunganisha na Matama labda niko nje yako au niko pembeni yako. Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Nitatoa ushirikiano kwako wewe. Manake nitakuwa pamoja na wewe kwa kile kitakachotakiwa kule kwao. Usihofu kuhusu pesa, sijui pesa na nini. Hayo yote ni mambo tu, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama unavyojua. Kwa kidogo utakachokuwa nacho basi tutaongezea ongezea. Mimi nafikiri ile familia itatuelewa, yule mwanamke uchukue ndugu yangu.
Unajua Waswahili walisema kwamba ni heri ukakosea njia, lakini sio kukosea kuoa. Kwa sababu najua nikikosea kuoa basi msingi wa maisha yangu nimeuharibu kabisa.
Ondoa shaka juu ya hilo. Mimi najua yule mwanamke yuko vizuri kabisa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Wazo lako ni zuri, lakini kama ulivyoahidi usisite kunisaidia na Na kuomba usiniache mwenyewe, kwa sababu ukiniacha mwenyewe kwa kweli sitaweza. Lakini kwa ushirikiano wako basi mimi nimekubali.
Safi kabisa.
Lakini sasa tunafanyeje sasa kumpata huyo Matama?
Kuhusu Matama ondoa shaka. Mambo yote yatakuwa sawa.
Basi sawa ndugu yangu.
Ndiyo.
Mimi nashukuru kwa hilo. Lakini pia mimi nikwambie nisiwe na moyo mgumu. Kwa kweli uhitaji wa mke ninao na niko tayari kama utanisaidia.
Mimi niko tayari kukusaidia.
Basi haina shida ndugu yangu.
Basi sawa, acha mimi niende ndani kule nyumbani kule nikakute narekebisha rekebisha. Si unajua nikachoche choche.
Utakuwa umenisaidia.
Au sio? Basi sawa, endelea na kazi.
Sawa, mimi namalizia tu hapa hivi.
Poa poa.
Utakuta nyumbani?
Niko nyumbani hapa.
Basi sawa.
Haya.
Na hii mvua ni chota tu maji ni kuweko, chota maji. Usuta umo.
Hapana mama, nataka niapeleke ndani. Mama, baba yupo?
Ndiyo, amelala.
Mamangu, na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Si unajua tayari mamangu mimi nishakuwa mtu mzima.
Najua.
Na mimi nahitaji kuwa na mji wangu. Sasa mama, mimi nimeshapata mwanaume wa kunioa.
Mwanaume wa kukuoa?
Ndiyo.
Anatokea wapi?
Ni wa humu kijijini kwetu.
Kijijini kwetu humu?
Ndiyo.
Unajua kama kijiji kimechafuka hiki? Mwanangu, sijui kanaitwa wanaume wa ajabu.
Hapana mama, ni mtu mzuri tu.
Ehe, ni nani?
Lakini mama, kabla sijakwambia mwanaume huyu, naomba unitunzie siri, usimwambie baba.
Usijali mwanangu, nitaitunza.
Ndio, yani naomba usimhusishe kabisa baba. Mwanaume mwenyewe ni Budeba.
Budeba huyu?
Ndio. Mama, naomba iwe siri sana, sijue mtu yoyote.
Usijali, nitaitunza. Yaani hata kama akinipiga, akanigaragaza kwenye tope, sitasema.
Nitashukuru sana mama yangu.
Haya mwanangu. Niwekee maji nipeleke ndani.
Mama, mimi naona yametosha.
Nimekosea nini mimi? Mbona